So karibuni sana kwa channel yangu. Kama ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare, au sio guys? Anyway, so leo nimewakaribisha hapa uwanjani ambako mimi nimeanza kufanya mazoezi sio muda mrefu hapa, kwa sababu ni eneo la wazi kama mnavyoliona, ni eneo kubwa, naweza nikawa comfortable nikafanya kila aina mchezo, nikakimbia pia. Lakini pia haya majani nadhani nafahamu ni majani fake, kwa hiyo ni carpet, sio majani. Kwa hiyo hii sehemu inapopigwa na jua inapata moto, kwa hiyo sehemu yote inakuwa ya moto, tofauti na barabarani au ukikimbia sehemu nyingine inakuwa ni baridi kidogo, huwezi kuvaa nguo za mazoezi kwa muda kama hizi nilizovaa. Anyway, pamoja na hayo, leo nataka nishare vitu vichache kuhusu vitu vya muhimu vinavyohusu kupunguza mwili au kufanya mazoezi kwa ujumla. Pamoja na hayo, leo nataka nishare vitu vichache kuhusu vitu vya muhimu vinavyohusu kupunguza mwili au kufanya mazoezi kwa ujumla. So kitu cha kwanza ni nguo za mazoezi. Nguo za mazoezi ni muhimu sana sana guys, kwa sababu hizi nguo ni tofauti na nguo nyingine, mfano tofauti na jeans. Ukikimbia na jeans unaweza ukateleza labda kwa sababu inabana tofauti na hii, unaona, ukateleza ukaumia. Lakini hizi nguo ziko very comfortable. Lakini kitu cha pili, hizi nguo zinabana, zina tight. Kwa hiyo zinapokuwa zina tight zinakusaidia wewe utakapopungua usiwe na loose skin. Nadhani loose skin mnafahamu, unaweza kuwa na manyama yani yameachia achia, lakini ukiwa umevaa nguo za mazoezi basi hautakuwa na hiyo loose skin guys. Itakusaidia. Ndio maana muhimu kuvaa nguo za mazoezi, zinakufanya uwe mwili wako utune vizuri sana kila sehemu. Lakini kitu kingine ni nguo ni kwa wanawake, hata kwa wanaume pia, uwe ukiwa na tight ndani. Na mimi sio kama inaonekana, lakini hapa niko na tight ambayo inabana tumbo, kwa sababu sehemu ya tumbo langu ni sehemu moja ngumu ambayo inakataa kupungua. Kwa hiyo utakapokuwa unabana tumbo, unapofanya mazoezi, mafuta yanayeyuka, yanayeyushwa, inakuwa rahisi kupungua na tumbo mwili mzima, lakini na tumbo pia linaenda linapungua zaidi. Kwa hiyo ni vizuri sana pia kuwa na, kama mnaiona hapa, sijui kama itaonekana, kuwa na tight, na tight ambayo inabana tumbo zaidi. Anyway, lakini kitu kingine ambacho tofauti kabisa na sehemu niliyopo ni mzani. Mzani ni kitu muhimu sana. Mtu anaweza kusema mzani wa nini bwana, sina haja kujipima. Hapana guys, mzani ni muhimu na vizuri kama unaweka chooni, sababu kila unapoenda chooni unakuwa unauona, unakumbuka okay, na kama haitoshi unaweza ukaenda ukajipima ukaona hapa nimeongezeka kilo fulani, unaona. Kwa hiyo itakusaidia kurudi kwenye track, aidha kuongeza mazoezi au kupunguza kula au kubadilisha chakula tena hivyo. So guys, twende basi, mimi nitafanya mazoezi mengi sababu hii sehemu ni nzuri kama mnavyoiona, iko very warm sasa hivi, hatuko summer, hatuna summer, lakini hali ni nzuri sana. Anyway guys, so let's go basi, twendeni tukafanye mazoezi.
I just realized I've built walls a mile high to protect my heart, but now I'm all alone, stuck on the inside. The heart doesn't need a castle, it needs a bridge. Been so scared that I'd unravel. Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.
Twende tukakimbie sasa guys, au sio?
I built these walls, now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down. If it couldn't break your heart, is it really love? If it can't tear you apart, is it really love? Just watch me march towards the battle. It needs a bridge
Hello guys, so kwa leo tunaishia hapa. Upepo unapepea, kajua kanawaka. It's so beautiful guys. So kwa leo tunaishia hapa mpaka next time. Sisi tutakuja kesho of course, but naweza nisirekodi kila siku, lakini bye bye guys, au sio? Oi, oi, oi.
It needs a bridge. Been so scared that I'd unravel. Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down. If it couldn't break your heart, is it really love? If it can't tear you apart.